Karibuni tena ndugu zetu wapendwa katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja. Na tafakari yetu ya leo ni swali linalouliza kwamba je, ni kweli kwamba sisi tunamfanya Bikira Maria mbadala wa Roho Mtakatifu? Je, sisi tunamfanya Bikira Maria kuwa ni mbadala wa Roho Mtakatifu? Wenzetu katika imani, hasa wale wasiomthamini Bikira Maria, mara nyingi huwa wanahoji mambo mbalimbali, na mojawapo wanahoji kwamba ikiwa kama Yesu alituombea Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu, iweje basi tuhitaji maombi ya mama yetu kipenzi Bikira Maria? Ikiwa kama Yesu alituletea Roho Mtakatifu awe msaidizi wetu, iweje tena tunahitaji maombi ya mama Bikira Maria? Sasa kabla hatujawapa majibu, tunaweza kuwauliza kwa nini wao wanakimbilia kwa wachungaji, manabii na mitume wao kuwaomba eti wawaombee, ikiwa kama wanafahamu nafasi ya Roho Mtakatifu? Iweje wao wanahaha kuwatafuta wachungaji, manabii na mitume wao na kuwaomba wawaombee, ikiwa kama wanafahamu nafasi ya Roho Mtakatifu? Maana utasikia, njoo kwa mchungaji wangu akuombee, au mchungaji au manabii unasikia wakisema njoo mbele nikuombee, au basi utasikia mtu akisema naomba maombi yenu au nitakuombea. Sasa basi jibu letu ni kuwa Bikira Maria hajachukua nafasi ya Roho Mtakatifu kama wanavyodhani. Roho Mtakatifu ana nafasi yake na Bikira Maria ana nafasi yake. Kwanza kabisa tunatambua kwamba Roho Mtakatifu anatuwezesha. Roho Mtakatifu anatuwezesha. Anatuwezesha kivipi? Roho Mtakatifu anatupa mapaji yaendanayo na karama alizotujalia. Kumbe Roho Mtakatifu anatupatia karama. Labda wewe ni mwalimu, ni karama uliyopewa na Roho Mtakatifu. Pengine wewe ni mjenzi, au wewe ni mfanyabiashara, au wewe unapenda ni mtumishi, na ni mtumishi katika nafasi fulani. Hizo ni karama ulizopewa na Roho Mtakatifu vile yeye alivyotaka, vile Roho Mtakatifu alivyotaka. Sasa Roho Mtakatifu anakupa mapaji yaendanayo na karama hizo. Mapaji haya ni hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Haya ni mapaji ambayo yanaendana na karama ulizojaliwa na Roho Mtakatifu jinsi yeye alivyotaka. Anakupa hekima ya kutekeleza karama zako, anakupa akili, anakupa shauri, anakupa nguvu, anakupa elimu, vile vile anakupa ibada, unyenyekevu, au anakupa uchaji wa Mungu, au tunaweza kusema anakupa hofu ya Mungu. Sasa Bikira Maria hatusaidii sisi katika hayo. Hayo ndiyo mambo ambayo tunayapata kutoka kwa Roho Mtakatifu. Sasa upande wa Bikira Maria, yeye anatusaidia katika mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza, kama tulivyoona katika tafakuri zilizotangulia, ni kwamba yeye ni mfano bora sana wa kuigwa. Bikira Maria ni mfano bora sana wa kuigwa.
Utaona hapo hajachukua nafasi yeyote ya Roho Mtakatifu. Yeye kuwa ni mfano bora wa kuigwa, maanake hajachukua nafasi yeyote ya Roho Mtakatifu. Na kazi ya pili ya Bikira Maria ni kwamba yeye ni mkamilishaji. Sasa unaweza kuniuliza kwamba anakamilisha nini? Jibu ni kuwa Bikira Maria anakamilisha pale sisi tunapokwama. Anakamilisha pale ambapo sisi tunakwama. Tunajua ya kuwa Bikira Maria aliishi maisha halisia, aliishi maisha ya kawaida, aliishi maisha ya mateso na machungu. Lakini jambo moja la muhimu ni kwamba hakupoteza lengo lake na utakatifu wake. Pamoja na kwamba aliishi maisha halisia yaliyokuwa ya kawaida, yenye mateso na machungu, lakini hakupoteza lengo lake na utakatifu wake. Alipitia hali hizi za maisha ili awe mfano bora kwa kila mmoja wetu, tuweze kujifunza kutoka kwake kumtegemea Mungu kwa kila kitu, kama yeye Bikira Maria alivyomtegemea Mungu. Jambo la pili, kama tulivyosema, ni kwamba pamoja na kuwa ni mfano bora kwetu, Bikira Maria ni mkamilishaji. Pale tunapokwama, Bikira Maria huingilia kati kutuombea ili tuweze kulifikia lengo. Je, maneno haya nimeyapata wapi? Na hilo ni swali ambalo wapinzani huuliza kwamba linapatikana wapi katika Biblia. Sasa jibu tunalo kwamba waangalie mfano wa harusi ya Kana. Harusi ya Kana ni mfano halisi. Utaona katika harusi ile kwamba wale walioandaa ile karamu waliandaa kwa kiwango walichoweza, au waliandaa kwa kiwango walichojaliwa. Ule ulikuwa ndio uwezo wao. Sasa katikati ya sherehe, divai waliojitahidi kuiandaa kwa kiwango chao iliwatindikia. Pale walipokwama, Bikira Maria aliingilia pasipo kuombwa, na aliingilia kati na kuikamilisha sherehe ile kupitia maombi yake kwa mwanaye Yesu. Sasa utaona kwamba Bikira Maria aliingilia na kuikamilisha sherehe ile kupitia maombi yake kwa Yesu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba je, ikiwa kama Yesu alikuwa katika sherehe ile, hakuweza kutambua kilichokuwa kinaendelea? Hakika Yesu alitambua kila kilichokuwa kinaendelea. Alijua kabisa kwamba divai imetindikia. Lakini tunaona kwamba Yesu anampa mama yake nafasi ya kuiombea harusi ile. Ijapo Yesu alimwambia mama yake kwamba wakati wake ulikuwa haujatimia, lakini tunaona kwamba Yesu aliendelea kufanya muujiza. Sasa alifanya hivyo kwa sababu hakuweza kumkatalia mama yake, hakuweza kukataa ombi la mama yake. Na vile vile Yesu alifanya hivyo ili sisi tuweze kujifunza. Bikira Maria naye aliombea karamu ile ili sisi tuweze kujifunza jinsi alivyoweza kuikamilisha kwa maombi yake kwa mwanaye Yesu. Sasa sisi ni viumbe dhaifu, lakini Roho Mtakatifu anatuwezesha. Anatuwezesha kama tulivyosema kwa kutupatia karama mbalimbali na kutujaza mapaji ya kutumikia karama hizo.
Katika kutenda sawasawa na karama na mapaji ya Roho Mtakatifu, tunaiga mfano wa Bikira Maria katika nafasi zetu. Hilo ni jambo la kwanza. Katika kutenda sawasawa na karama na mapaji ya Roho Mtakatifu, tunaiga mfano wa Bikira Maria katika nafasi zetu. Pale tunapokwama, Bikira Maria anakamilisha kwa maombi yake kwa mwanaye Yesu, kama alivyofanya katika karamu ile ya harusi ya Kana. Lakini tusimtake Bikira Maria atufanyie kila kitu wakati sisi hatuchukui hatua yeyote. Hata mara moja tusimtake Bikira Maria atufanyie kila kitu ambapo sisi hatuchukui hatua yeyote. Kwa mfano wa harusi ya Kana, utaona kwamba wale waandaaji walifanya kwa jinsi walivyoweza kujaliwa. Pale walipokwama, Bikira Maria aliingilia na akakamilisha. Sisi nasi tunamkosea haki Bikira Maria ikiwa kwamba hatutaiga kutoka kwake, kwani yeye alikwisha kutuonyesha mfano na yupo tayari kutusaidia kukamilisha pale tunapokwama bila hata ya kumwomba, kama alivyofanya katika harusi ile ya Kana. Kwa mfano, tunapaswa kumpenda Mungu na kuwapenda wenzetu. Kwa maana hiyo, tunapaswa kuwa na upendo wa kutegemea msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, tunapaswa kuwa na upendo kwa kutegemea msaada wa Roho Mtakatifu, kwani bila ya Roho Mtakatifu sisi wenyewe hatuwezi, kama tunavyolisoma hilo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari ule wa 3. Ikiwa kama tunabaki tukimtaka Bikira Maria atufanyie muujiza tuwe na mapendo, huku hatuchukui hatua yoyote ya kuwa na mapendo, tunakuwa tumekosea. Sasa tatizo letu ni kuwa mara nyingi tunashindwa kuchukua jukumu letu, na hata wakati mwingine tunakuwa mstari wa mbele kujivurugia wenyewe. Badala ya kutumia karama za Roho Mtakatifu, tunakuwa mstari wa mbele kuharibu upendo. Kisha tukisha kuharibu, tunarudi kwa Bikira Maria kuomba atuombee tuweze kupenda na kupata upendo. Tunasahau kutumikiana kwa kutumia karama zetu na mapaji ya Roho Mtakatifu tuliyopewa na kwa kuiga mifano halisi ya Bikira Maria. Tunashindwa kutekeleza kusudio la Mungu la kuifanya dunia kuwa mahali pema penye amani, upendo na patakatifu kwa kutumia karama zetu na mapaji ya Roho Mtakatifu na kwa kuiga mifano ya Bikira Maria na kusaidiwa kwa maombezi yake. Tunashindwa kutenda haki kwa kumthamini na kumheshimu mwenzetu kama Bikira Maria alivyofanya, lakini tunadai kuthaminiwa na kuheshimiwa huku tukiwa wanafiki wa kukesha kuomba, na tunamwomba Mama Maria akaidumishe amani tuliyoipoteza wenyewe na heshima tuliyojishushia kwa uzembe na hila zetu. Tunapoiga kutoka kwa Bikira Maria, tunauburudisha moyo wake usiokuwa na doa na kumpunguzia machungu aliyonayo juu ya dhambi zetu. Tena Bikira Maria anakuwa tayari katika kutuombea pale tunapokwama bila hata ya sisi kumuomba. Lakini basi kwa kifupi ni kwamba tumeona kazi za Roho Mtakatifu ni tofauti na majukumu ya Bikira Maria, kwamba Roho Mtakatifu anatujalia mambo mawili muhimu.
Kwanza anatupatia karama kama alivyopenda yeye, na pili anatupatia mapaji yaendanayo na karama zetu. Bikira Maria yeye kwanza ni mfano bora wa kuigwa, na pili yeye ni mkamilishaji pale ambapo sisi tunakwama katika kutekeleza karama zetu kwa kutumia mapaji ya Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.